Tamaman ala anna an-ni'ma la tu'rafu illa ba'da zawaliha wa idha kunta fi ni'matin far'aha. Sote tunaelewa siku zote mtu akiwa yupo katika neema au wakati aliyokuwa nao ni wakati wa neema, hawezi kutambua umuhimu wa ile neema aliyomneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe neema ya mali, iwe neema ya watoto, iwe neema ya cheo, iwe neema ya nafasi, iwe neema ya afya. Hawezi kuelewa thamani ya ile neema aliyokuwa nayo. Je, namna gani aitumie neema hiyo? Isipokuwa matokeo yake majuto mjukuu. Itakapo muondoka ile neema au nafasi aliyokuwa nayo, cheo au watoto au mali au afya, ndiyo anakumbuka, ala, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa vile, kipindi mimi niko mzima vizuri nilikuwa hivi, lakini wa neema la tu'rafu illa ba'da zawaliha. Siku zote neema haijulikani isipokuwa baada ya kutoweka. Sasa la msingi, wa idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa unaishi ndani ya neema, jaribu kuichunga, kuilea na kuiheshimu ile neema aliyokuneemesha Allah tabaraka wa taala. Min jamii ni'ami ma min ni'matin adhima min irsali Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika neema zote watu wanazoishi nazo, wanazokuwa nazo, neema zote kama alivyotuambia Nabii Muhammadin, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Mtume wasema neema mbili watu wengi wamepunjwa maskini. Neema hizo asiha wal faragh, afya na nafasi. Waweza ukawa una nafasi nzuri, afya mgogoro, ukashindwa kutumia ile neema ya nafasi vizuri, lakini unaweza ukawa una afya nzuri lakini nafasi huna maskini. Wa idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa katika neema, embu yendo neema hiyo, kuiona, kuiendo, kuienzi, kuipa nafasi neema uliyokuwa nayo ni sehemu ya kuonyesha wewe shukurani zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema hizi mbili watu walizopunjwa, afya na nafasi. Ndugu zangu, neema zote zote zote, hakuna neema kubwa kama neema ya kutumwa kwetu sisi Mtume Muhammadin. Hiyo ni neema kubwa kuliko neema zingine. Na kama sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yatupasa tuelewe nafasi ya neema ya Mwenyezi Mungu kumleta kwetu Nabii Muhammadin. Tumuelewe Nabii Muhammadin kwa mapanja na vinganja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale aliyokuja nayo akakuleteni nyinyi Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, yachukueni, yafanyieni kazi, maelekezo, maamrisho mema, tenda mema, na yale aliyo kuonyeni muyaache. Nabii Muhammadin sallallahu, embu komeni nayo, acheni, msiyafanye mambo hayo.
Ndugu zangu, kwa kutambua umuhimu wa neema ya kuletwa kwetu Nabii Muhammadin, basi yatupasa mimi na wewe na mwingine tuitangaze neema hii kila kona, familia kwa familia. Familia zetu tuzielezee umuhimu wa Mtume Muhammadin. Kaya zetu zielewe umuhimu wa Mtume Muhammadin. Kata wilaya zetu zielewe umuhimu wa kutumwa Nabii Muhammadin. Na hata makazini kwetu waelewe nafasi ya Nabii Muhammadin. Na nafasi ya Nabii Muhammadin itawale kuliko nafasi ya mtu mwingine yeyote. Hapo utakuwa wewe umeonyesha sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Otherwise, kumswalia Nabii Muhammadin kila wakati wako, kwa kila siku baada ya swala au baada ya nafasi, mtakie rehma Nabii Muhammadin. Lakini sehemu yoyote unaweza kufanya mahafil, mahfal, maadhimisho ya kumwadhimisha Nabii Muhammadin kwa vyovyote, kwa kutoa sadaka, maneno mazuri, yani kila jambo zuri utakalolifanya utakuwa umemwenzi Mtume Muhammadin. Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir, man lam yashkuril qalila lam yashkuril kathira wa man lam yashkuri nasa lam yashkuri llaha. Asiyeweza kushukuru neema ndogo tu aliyefanyiwa, aliyepewa na binadamu, aliyepewa, basi mtu huyo hawezi kushukuru hata neema kubwa. Na yule asiyeweza kushukuru, kumshukuru binadamu mwenzie kwa kheri, kwa neema yoyote aliyomfanyia, kama wewe hata kupandishwa cheo, basi umeshindwa kumshukuru aliyokupandisha cheo. Huna jambo, kapuku, mwanyanje, ukasaidiwa jambo, wewe ulikuwa huna uwezo wa kulipa ada ya kijana wako ukalipiwa. Shukuru ndugu yangu. Ukishukuru kidogo ulichofanyiwa na binadamu mwenzio, basi ni dalili utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu. Na ukiacha kushukuru, basi ni dalili ambapo wewe umeshindwa kumshukuru binadamu mwenzio, hata Mungu huwezi kumshukuru. Hadithi Mtume Muhammadin ikaatfiwa na maneno yanayosemwa watahaduthu bi ni'matillahi shukru, na kuielezea, kuisimulia, kuizungumza neema aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kula vizuri, kulala pazuri, kutembelea kipando kizuri, watoto waonekane wana malezi mazuri, wewe baba mtu, mtu wa ibada mzuri, hiyo ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali yako unatumia vizuri, wewe katika watu wa sadaka, wewe kipaumbele, wewe hutajiki katika ile sifa mbaya ya ubakhili. Hapo matumizi utakuwa wewe umeingia mimbabi wa tahaduthu bi ni'matillahi shukuru. Kuielezea, utakuwa umeizungumzia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Watarkuha kufuru, na kuiacha kuizungumza neema kheri aliyokupa Allah, neema aliyokuneemesha Allah, neema ya afya, neema ya akili, neema ya elimu, neema ya cheo, neema ya watoto, ukaacha hata kidogo kuizungumza kwamba watu wakiniona natembelea gari nzuri nitaonekana nimeiba kazini, pengine nitarogwa. Wewe utakuwa umeonyesha sehemu ya kukanusha neema ya Mungu. Kwani Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani mwenyewe yuwasema katika sura Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema aliyokuneemesha Mola wako ielezee, ijizungumze yenyewe kwamba wewe Mungu kakuneemesha, utakuwa ni miongoni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana, neema kubwa, neema isiyoondoka waumini. Neema gani hiyo kubwa isiyoondoka wala haimaliziki? Laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi alipowatumia wao mtume anayetokana na nafsi zao wenyewe.
Mtume huyo kazi yake yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea dalili mbalimbali za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuzakihim, na akiwatakasa wafanye mema waache mabaya. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akiwafundisha Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammadin. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kwa nini asiseme laqad an'ama Allahu 'ala almu'minin, akatumia neno manna kwa ismu ya mubalagha ya tafdhili, akionyesha hiyo ni neema kubwa kuliko neema zote, kwa sababu alfarqu baina alminna wa ni'ma, tofauti kati ya neno minna na neema. An'ama yun'imu, manna yamunnu. Angesema an'ama ni neema ambayo inaweza ikaondoka wakati wote, lakini alipotumia kusema manna ni neema isiyoweza kuondoka wala kufutika. Na ndio maana tukasema hakuna neema kubwa tulioneemeshwa umati Muhammad kama kuletewa, kutumiwa kwetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hadha, hili jamani ni fakharu lana, ni fahari kwetu sisi ummati Muhammad. Tunaelewa kazi alizokuja kuzifanya, mapinduzi ya amani aloyaleta ya kilimwengu, mapinduzi ya uchumi, mapinduzi ya ilmu, kuondoshwa ujinga, kuondoshwa unyanyasaji wa kijinsia, kuondoshwa umwagaji damu na kutawala ulimwengu. Aqulu amani, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunji qailaha ila jannati na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al kafirun. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة لذكر الله عز وجل.